Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani. Leo nahitaji nitoe darasa la kitu kidogo tu ambacho watu wengi hawajaelewa, ila hii inaonekana kwamba ni matatizo ya kupevuka kiakili, kwa sababu yoyote aliyopevuka kiakili lazima atakuwa na elimu na mambo mengi. Elimu sio kusoma tu, pia hata elimu ya uelewa, ufahamu, utambuzi, sawa, kuhusu mambo ya pete. Pete ziko tofauti tofauti, kama hapo mwanzo nilivyoelezea. Kuna watu wanaweza kuvaa pete tu kama mapambo, lakini pia kuna watu wanaweza kuvaa pete ambazo ni za ndoa, yani kuashiria watu wameoana, ama pia ni uchumba, sawa. Na pete ambazo zina uwezo wa kuvaliwa kutokana na sapoti ya nyota yako ama ufalme wa malaika ambao Mwenyezi Mungu amekuwekea kwa ajili ya kukulinda, sawa. Pete zina siri kubwa mno, lakini kwa yule ambaye hajataka kujua kufahamu, yeye anaweza kawa anaropoka tu vitu vingi, mara pete za kichawi, mara hivi mara hivi, sawa. Zipo pete aina hiyo, lakini si kila anayevaa pete basi ukamhisia vibaya, si kila anavaa pete ukamkisia vibaya. Pete wanavaa viongozi, Viongozi wa nchi wanavaa pete, ushanielewa, tena zenye kito, Wanavaa pete viongozi wa nchi, lakini sio kuwa ana maana kwamba hii ni chawi au hii ni nini. Yeye ana maana yake, na ndio maana amevaa pete ile. Inaweza kawa amevaa kwa mapambo, sawa, lakini inaweza kawa amevaa kwa kumsaidia hata anapokuwa kwenye siasa, ili kuweza kusikilizwa na kuwa na hiyo utulivu katika siasa, sawa. Mwingine anavaa pete kutokana na kauli, hata anapokuwa ofisini, anapoongea lazima asikilizwe kutokana na pete aliyovaa. Pete ni manuizo tu, hata wewe pia unaweza kuchukua pete na ukanuia kwa kina, na pete ikawa na nguvu, lakini pia unaweza kawa pia haisiwe na nguvu vile ambavyo unaitarajia. Kuna watu ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kushika pete na kuweza kuinuia na kuongea mambo. Kuna watu ambao mfano wachungaji, mashaha ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, sawa, masharifu, sawa, na pete ikawa na nguvu. Hebu mtazame padre, lakini kavaa pete ambayo ina kitu, tena kaivaa katika kidole cha pete. Sio pete ya ndoa hiyo wala uchumba, pana, bali ni pete alivaa, huenda kama mapambo, huenda inamsaidia, kwa sababu mkono akiunyosha hivi, basi nyinyi mtamsikiliza kila anachoomba yeye kwa kisi namna alivyonuia kwa Mwenyezi Mungu, basi pete ile itamsaidia. Kwa hiyo ondoeni fikra mbaya, wale ambao mnafikiria vibaya, sio mkaona watu wamevaa pete kila mtu kama unaambia wewe mchawi, mshirikina na nini. Hapana, hatuendi hivyo. Wewe acha kuvaa pete, sawa, acha kusapoti nyota yako. Wewe utaona wenzako wanasapoti nyota yao na maisha yao yanakwenda vizuri, wewe unalia shida, sawa. Mimi ni hayo tu, nilihitaji niwafundishe hivyo elimu hiyo. Wale ambao wanahitaji kuelewa watafuatisha, wasiotaka kuelewa basi bye bye.